Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu kote duniani, nichukue wasia namba moja kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado nikiwa Kenya, inshallah siku za mbele natarajia nitakuwa nchi ya Tanzania. Bila shaka Idi kubwa inshallah, Mungu akipenda tutakuwa nchi ya Tanzania. Nina tamko elekezi juu ya watu ambao wanafuatilia chaneli yetu na wale ambao washabahatika kuwa wapenzi wa kusikiliza anachokitenda Sheikh Othman. Ni hakika Mwenyezi Mungu alivyotuumba huwezi kuwaridhisha watu wote duniani, lakini ni jukumu lako kujitahidi watu waridhike kama utaweza. Na kiumbe binadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kukiwa na jambo zuri atasema na kukiwa na jambo baya atasema, hana kawaida ya kunyamaza. Na watu hatuko sawa, watu hatuko sawa, watu hatuko sawa. Mwingine jambo dogo huona ni kubwa, ni udhaifu wake, lakini mafundisho ya dini yanasema ukiona kuna jambo litafutie uhakika limetokea au limesemwa. Lakini upande wa pili tuwe na tabia ya kupeana udhuru, lakini jambo la tatu tuwe na tabia ya subira. Nataka kusema kwamba alhamdulillah tumekuja nchi ya Kenya vizuri. Majina linufsida al-ardh, hatujaja kusahau ya kuifisidi ardhi, isipokuwa lengo letu almuslim manfaa, muislam ni manfaa, na Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu kama mtu yupo tayari kusaidia wenzi wake. Kuna baadhi ya kipengele hakijakaa uzuri na tukikiona lazima tukifanyie kazi. Kuna baadhi ya watu wakiona namba zinapita wakatumia moja kwa moja namba za ofisi kuu Tanzania, malalamiko yao tumewafanyia kazi kwamba katika kuja hapa wameona wale watu wanaosimama getini ili kuwaingiza kwa Sheikh Othmani mara nyingine ni wakali, mara nyingine wanaonekana kama si warehemevu. Inawezekana kabisa, na kwa hilo tuwatakie radhi kwa niaba, nao ni binadamu hawajakamilika, na wao sio Sheikh Othman ila wanajinasibisha. Inawezekana wana udhaifu huo, au wewe ulipokuja hamkuelewana kitabia. Lakini natumia fursa hii kusema kila yule ambaye inshallah alofuatilia dua yake hakutendewa haki au hakuridhika, basi nasema moja kwa moja ni kabili mwenyewe. Na watu wakija, mimi nataka waonane na mimi. Nafikiri tokea nimeingia hapa kwa tabia nzuri Mungu alionijalia, sikumkunjia mtu uso, sikumjibu kwa kifupi, sikumkatiza, bali kila mtu nimezungumzia kwa mapenzi makubwa na yenye kupendeza. Wenyewe ni mashahidi, na nashukuru mara zote mkileta pia zawadi zenu, nimeshukuru sana juu ya hilo. Lakini kundi langu limeandamana na vijana, lakini pia na wazee. Wazee tunaweza tukawapa udhuru, umri ukienda, wengine wana athari za sukari, pengine hasira kwao nini ipo karibu, na watoto pia, unajua ujana tena ni maji ya moto. Inawezekana katika njia moja ama nyingine, kwa sababu nimepata meseji mbili kutoka Tanzania kwamba safari ya kwanza wiki mbili zilizopita wale waliokuja na shekhe walikuwa warehemevu, lakini hii safari ya pili hawa ni wakali, si kama wale wa mwanzo. Kwanza nia yangu ilikuwa ni nzuri, ni kutengeza. Mara kwanza niliona nilikuja na watu wachache, jambo la kwanza, Nikaona zile haja hazikamiliki za watu, nikaongeza kwa nia nzuri, nikijua mtafurahi. Sasa kama mmekwazika, haikuwa binafsi nia yangu, kwa sababu shughuli hizi za umma zinahitaji uweledi. Mtu anaweza akawa anaweza kuomba dua vizuri, lakini tabia yake ikawa haiko sawa sawa. Kwa hiyo nataka kusema wale walionitembelea wamekwazwa, ningefurahi sana wakaniona, alafu wakaniambia huyu alinikwaza kwa kitu kadha, nikamrekebisha, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya yanaendelea. Kuna maisha mengine baada ya haya yanaendelea, hatutoishia hapa tu. Nilikuwa na fikra tukitoka hapa pengine tukatembelea Omani, pengine tukaingia Nairobi, pengine. Kwa hiyo naweza nikambeba mtu ambaye, yule mtu ambaye kumbe hastahiki, hana sifa. Ndio maana katika vipindi huwa tunasema usikose kusubscribe, usikose kushare, lakini na kucomment. Ile comment yako ni maoni yako. Ile comment yako ni maoni yako, kwa sababu popote lazima pawe na sanduku la maoni. Kwa hiyo tunashukuru yule ambaye amekwazwa hakunyamaza, ujumbe umenifikia sasa, nami tayari nishaweka chini na kuonya mwenye kubisha amebisha, sikufanya, lakini ukijitokeza pia utanisaidia. Kwa hiyo nataka kusema yule ambaye hakuridhishwa, time ndo hii, kwa sababu Sheikh Othman sio raia wa Kenya, hatoishi Kenya milele, na muda mchache nitakuja kurudi Tanzania. Lakini kama nitarudi sasa, bado mkono wangu ni mrefu. Hata nilipokuwa Tanzania bado tulikuwa tukiombeana dua inshallah taala. Hili ni jambo la kwanza kwa upande wa sisi, nimelitetea kwa sura hiyo. Lakini upande wa pili pia, kila mtu ana ubinadamu na kila mmoja ana makosa. Sisi tumekuja kutoka huko, alhamdulillah, tumekutana na wengi kwa sura za bashasha na mapenzi, lakini kuna vitu vimetugharimu sana. Miongoni mwa vitu, tumetafuta sehemu wenyewe, tumetafuta sehemu, tumepata renti, tumekaa, na hizi renti zina changamoto kubwa sana, changamoto ya hali ya juu na zina gharama zake. Lakini pia kwa sababu tumekuja kutenda kheri, hatui kama malaika, bado tunahitaji kula kibinadamu, na kwa sababu sisi ni wageni, hatujajua sokoni ni wapi. Kwa hiyo pengine kila mara tunaweka oda hotelini, na hoteli pia ni vitu vya gharama. Sasa kupitia hili, zile dua zetu au zile dawa zetu za kisuna tulitamani pia kuzifanya bure, kuzitoa bure. Lakini pia tumeweka mafuta kutoka nchi ya Tanzania mpaka Kenya, na sasa ni wiki ya tatu, ni muda mrefu sana. Kama wewe unajua, na mwanzo tulianza kukaa hotelini. Bila shaka hizi ni kosti ambazo hazipingiki na hatujawahi kuomba kwa sababu hatuna tabia hiyo, na tumekuja kwa sura ya mapenzi. Kupitia mapenzi haya, unaposhare na sisi, kama tuna dawa tumeweza kuikoroga ya kiasili ambayo haina madhara, hii dawa basi pia tulinunua matirio yake, na kile chombo cha kuhifadhia ile chupa pia ilinunuliwa matirio yake pia. Sasa ile dawa ile ukiichukua kidogo lazima utaitasadakia, huwezi kuipata majana bure. Sasa ile sadaka unaoitoa inatusababisha sisi hiyo sehemu tuliofikia kulipa na kupata riziki na shughuli zinaendelea. Wakati huo tunaumia, tumeacha zile ofisi zetu kule kiasi ambacho tunayumbisha wengi, na kule ni mhimili mkubwa sana. Kwa sababu Sheikh Othman ya wakati anaingia Kenya alikuja na gari yake, lakini si kwamba alipofika Kenya sasa akapata pesa akanunua gari. Ni hali za kawaida sana, na bahati mbaya alilowabeba hawa ni watu ambao kwa kweli kila mmoja ana familia yake, bado anamtizama shekhe. Niliwaambia fi sabilillahi, kukipatikana chochote Mwenyezi Mungu akifungua mtapata kheri, lakini mutie nia ya kusaidia watu. Kwa hiyo pia nakuwa mkali mtu akimnyanyapaa mtu. Sasa kupitia hili Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakali kwa vijana, pale kijana anapomwambia hii dawa ya shekhe itauzwa, lakini pia idua basi tasadaka kidogo kama unacho, basi nafikiri hapo pameleta tatizo kwamba shekhe kashasema hivi vitu ni bure. Ni bure. Sasa hapa naona pameleta shida ya hali ya juu, si bure kabisa, isipokuwa wengi pia wamefanyiwa bure na wengine kwa gharama ndogo. Lakini kupitia hili sasa, kwa mkwaruzano ule, mtu ametoa alichotoa, akapata kukomenti komenti ambazo zimeshangaza kwamba sisi tunafanyiwa visomo vya hovyo na dakika mbili basi hamna kisomo tena, mmekuja kutafuta pesa. Pesa kule tulikuwa tukitafuta zaidi kule, si kwa ajili ya kutafuta pesa. Inawezekana umekwazika na hasira imekusababisha useme hivyo. Sasa naomba moja kwa moja kutana na mwenyewe Sheikh Othman uone atakufanyia nini. Usiishie kwa vijana tu. Unaweza ukakuta pengine vijana wenyewe ni mahasidi wa Sheikh Othman, sababu pia hasidi hatoki mbali. Ukamchafua Sheikh Othman, kumbe Sheikh alikuwa ana nia hasa ya kukusaidia vipasavyo. Na mara nyingi shekhe ukimweleza sina kitu, hawezi kukwambia basi nenda, atakusaidia kwa njia yoyote. Na wengi mmeshuhudia, mkiwa na ukweli mnaweza mkasimama hilo kwa Sheikh Othman ibn Michael. Nataka kusema tu hilo kwamba kuna baadhi ya hizi malalamishi madogo madogo. Jambo la pili, nitumie fursa hii ndugu zangu wa Kiislamu kwamba hata wale ambao wako nchi zingine duniani, mfano yuko mtu alituma SMS nyingi sana, yuko Omani, ofisi ya Tanzania ilimtumia dawa katika nchi hiyo, akaambiwa kazichukua airport kutokamana na system ya nchi, hakwenda, anataka wamletee pale mlangoni. Akalalamika akisema pengine dawa hizi hazijatumwa na yuko na tracking number. Nikajitolea kwa mara ya pili kumridhisha, mtumieni mara ya pili kwa adresi nyingine ametupa. Pia wakampa taarifa dawa aje kuzichukua, yeye asema airport kwake ni mbali, hawezi enda. Wamempigia simu lakini bado anatoa ulalamishi kidogo kwamba hizi pesa shekhe, nikikuamini pengine zime vitu kama hivyo mfano wake. Nami nikazidi kuamuru sasa, inshallah mtumieni zile pesa zake, alafu atakwe radhi. Mara anatumiwa, mara mizigo inamfikia, anajisikia vibaya. Ah, shekhe, nirudishe zile pesa. Tunaambia sisi usirudishe, lakini nimeshatoa amri atumiwe. Sasa kuna vitu kama hivi, na mara nyingine unakuta makampuni haya yanajua jinsi ya kujiendesha, hatuna uwezo, lakini ikitumwa lazima upate meseji wakutumie kwamba mzigo utafika lini. Hivi ndio ilivyo kwenye makampuni makubwa. Lakini kwa sababu mtu ni shekhe, basi sijui anampa, maanake ingekuwa ni serikali au ni kampuni fulani, nafikiri angekuwa na heshima nayo kubwa, lakini kwa sababu ni shekhe basi hii kidogo kwa Waislamu tupendane na tuwaheshimu sana viongozi wa kidini. Lakini nimalizie maneno yangu ambayo hayana pointi ya sawa sawa, kwa sababu nataka kuweka mambo sawa. Wale ndugu zetu ambao Kenya tumewatembelea, yule ambaye alishindwa kuniona kwa sababu kilillahi hana mbele wala nyuma, asiogope kuniona, anione kwa bashasha. Inshallah tutakumbatiana, tunachoweza tutasaidiana. Lakini yule ambaye ana uwezo basi na ana matatizo, alete matatizo yake, alafu huo uwezo wake nasi pia si haramu, ni njia njema atuwezeshe, kwa sababu nasi tupo katika nchi za watu, si tumekuja kwa sababu ya kukusaidieni, lakini ni sawa na mtu anakubeba mgongoni na wewe unajikaza kidogo ili aweze kukubeba vizuri. Nafikiri mmenielewa vizuri. Na neno langu la mwisho niseme neno langu la mwisho kwamba Wale ambao wanaendelea na dua na wameanza dua, pengine wameambiwa insha Allah tumieni baada ya siku 7, fanyeni dua hizi, fanyeni adhkari hizi, fanyeni bukhuri hizi, baada ya siku 7 mtakuja. Ikatokea mmerudi mara hamjamuona Sheikh Othman, nawakumbusha tena, usipaparike, usihuzunike kwamba nilishaanza tiba nimekaa vizuri, lakini bado kidogo, lakini shekhe sasa hayupo. Endelea kutumia namba zetu hizi, na bahati nzuri pia dawa zetu ziko hata hapa Mombasa, lakini pia dua na vijana wetu bado wana surround hapa Mombasa. Lakini pia hali yako ikiwa tete, una fursa bado ya kuja Tanzania. Tanzania na Kenya ni jirani, lakini tuna system ya kufanya dua online pia vile vile. Kwa hiyo usipaparike ukaja Hamadi shekhe hayupo, Hamadi shekhe hayupo, wala lisikufadhaishe ndugu yangu Muislamu. Ila niendelee kutumia fursa hii, enyi watu ambao unamiliki Facebook yako, ewe mtu ambaye unamiliki WhatsApp yako, unamiliki online yako, mche Allah, usithubutu kumchafua mtu bila ya haki kwa sababu ndogo. Mara nyingine mambo mengine tukiyafanya, wallahi tunadhalilisha dini ya Kiislamu. Jengine ambalo nilitaka kusahau, haya ni maumbile ya kibinadamu yapo. Haya ni maumbile ya kibinadamu yapo. Maumbile ya kibinadamu utakuta tunaingia sehemu kama hizi. Unajua mashehe hawana mabodyguard, kwa hiyo wanaweza kufikwa na watu wote. Sisi ni katika wenye kujitahidi katika dini, na Mwenyezi Mungu katupa kidogo kifua au maneno ya kuzungumza na Waislamu duniani na wakatuelewa nini tunazungumza. Sasa njia tunazofanya nasaha, baadhi wanavutika nazo, na mtu akivutika basi automatically anakupenda bila kujalisha ni mwanamke ni mwanaume. Sasa kuna banati, mabinti wa makamu na wengine pengine wake za watu, lakini wanasema kupenda ni upofu, kupenda ni ugonjwa. Sasa mtu automatically kamtaka shekhe. Sasa kama amemtaka shekhe, pengine shekhe kisha amaliza wake wanne, au pengine shekhe sio choice yake, hakumpenda. Sasa unamkuta huyu aja, lakini hakika hafuati tiba, hakika hafuati tiba. Na watu hao pia ni wengi, wapo kibinadamu, na hatuwatukani, ni hisia zao, nasi tunampenda, hasa mimi nampenda anayenipenda. Hasa pamoja, hata ukinipenda kuna mazingira siwezi kuwa na wewe. Sasa unakuta mtu anakuja anaonesha udhaifu, na actually mwanamke hawezi kuambia nakupenda, lakini ishara ni nyingi. Sasa akiona zile ishara hazifanikiwi, kwa sababu mazingira ya kumhofu Allah ni mengi zaidi, na shughuli za kitiba kuepusha fitna za kina mama, so sisi ni wavulana au ni wababa, kuepusha fitna hizi, mara nyingine tunakuwa karibu na watu wa karibu, dada, mke, kiasi ambacho unaepuka fitna, hasa shughuli za rukia zinakusanya wanawake wengi. Sasa kupitia hili, unajua kupenda ni maradhi makubwa. Mtu anatengeza chuki kwa shekhe, anatengeza chuki kwa shekhe, anazua vitu havipo. Shekhe, nimefanyiwa kadha, nimefanyiwa kadha na mtu wako na hivi, au shekhe mimi, yani alimradi zinakuwepo gilas. Siwezi kufafanua sana, zinakuwepo mara kadhaa. Sasa mtu akiwa na gilasi ile basi anaweza akaamua kuchafua vyovyote katika Facebook, katika vyovyote vile. Wewe utajiuliza, mimi zamani nishawahi kupigwa kofi hasa la mgongoni na binti wa kike bila kumkosea. Iliniuma sana, nilifanya subra, sikumrejeshea na sikujua kwa nini alinipiga. Nilifika mbele ya shekhe wangu, nililalamika, nikamwambia yuko dada wa mtaani kanitia kofi bila sababu. Shekhe akaniambia, wewe unapendwa, ila hawezi kukuambia, kakuonesha idraki, kakuonesha ishara, hujatambua. Sasa wamkera, ndo maana akakufanyia hivyo. Mimi ndo nikaamka. Sasa kupitia leo unakuta mtu anaongea maneno makali juu ya shekhe bila sababu.
Sasa mara nyingine kuna sababu ndogo ndogo kama hizi. Sasa nataka kusema tu kitu kimoja, pia hiyo sio njia njema, pia hiyo sio njia njema. Waswahili wanasema ukimpenda mtu mwambie ukweli, lakini usimpakazie. Ukimpenda mtu mwambie ukweli, usimpakazie, na kama ni riski yako utampata tu. Pia changamoto hizi ikhwa tumezipata kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nakuombeni inshallah tuvumiliane, na ujumbe niliosema ndo huo. Yule ambaye amepata malalamishi inshallah akutane na mimi, bado nipo. Na leo ilinibidi niseme tu hivi kwa sababu nakuta katika mtandao wangu wa internet baadhi ya SMS kwa kweli sijazipenda sana. Hali yangu ya kiafya si nzuri, lakini ilinibidi nitoe makta hii ili watu wapate kufahamu. Silalamiki, lakini katika kurekebisha. Na watu wengine, kwa sababu nipo Kenya wiki ya tatu, ambao pengine walihitaji huduma Tanzania kutoka Marekani, kutoka UK, hawajahudumiwa vizuri. Kwanza wanipe udhuru, wajue mimi niko mbali, japo nilowaacha na waamini, ila mwenye uhakika zaidi ni Mwenyezi Mungu, bali wa khuliqal insana dhaifa, binadamu yote ana mapungufu, ni dhaifu. Lakini insha Allah waendelee kunitafuta na wanifanyie subira, pia nitarudi, na nikirudi pale ambapo pana upungufu nitapatekeleza. Mimi nasema katika mazingira haya nataka bora unidhulumu wewe, japo kudhulumiwa ni madhambi, lakini sidhani kwamba kudhulumiwa kutakuwa ni madhambi makubwa kuliko kudhulumu wewe. Mimi bora ile haki uchukue wewe haki yangu kuliko mimi kuchukua haki yako, hasa katika masala ya uzima. Ndio maana nikasema majina linufsida al-ardha, hatujaja kwa ajili ya kufisidi ardhi. Nishawahi kusema tokea nikiwa kule Dar es Salaam, tunakuja Kenya, lakini wallahi kama ni pesa tumeziacha hapo Tanzania. Na kwa kweli mimi binafsi najiita nimejitahidi, kwa sababu kila leo nafsi inaniambia nirudi, kila leo nafsi inanilazimu nirudi, lakini najiambia kuwa na subira kwa sababu sijazoea bado mazingira, na in short sina mapumziko na sihisi kuenjoy chochote. Tulikuja tukajua tutazunguka Kenya, tujue hapa ni bichi, tujue hapa ni wapi, lakini wallahi kuanzia 12 asubuhi tunakidhi hawaij nas, kuanzia asubuhi mpaka saa nyingine saa 4 saa 5 za usiku. Kama jana nimechukuliwa mimi, nimekwenda na vijana wangu wawili watatu pahala kwa ndugu yetu wa karibu kabisa ambaye kidogo akili zake si mzuri, na amepewa dawa kiasi ambacho tumekwenda pale, ndugu yetu Muislamu ni mtu hatari, akiwa hajapata, yani akili imemruka na ana nguvu. Nami sasa natakiwa nikamwombee dua usiku huo ambao hakuna msaada. Ina maana nimekwenda, lakini nasema akicharuka naweza hata akanipiga ngumi sehemu mbaya, pengine nikaumia hata nikafariki. Lakini nikasema inshallah, mida mlengo langu hawa watu wameniamini, wanataka nikamwombee Mungu, basi Allah wewe utanihifadhi, wacha niende. Nimefunga hii safari, nimekwenda mpaka pale, nimemwombea Mungu na Allah amejalia hakuamka usingizi wake mpaka nikamaliza. Hizi zote ni sehemu za taklifu, na nakwambia tu ilikuwa ni muda tule, lakini nikasema kwa sababu ugonjwa hauna muda, tulikwenda bila hata ya kula. Lakini si hivi, nimeenda sehemu kadhaa kuwaona wazee na vikongwe, nikaambiwa umekuja, lakini wao hawawezi kukufata. Nimetoka nimekwenda pahala ambapo binafsi sikuweka oda hata ya shilingi moja, hata ya shilingi moja. Nimeingia mpaka Radio Rahma, nikaambiwa mashallah shekhe, huku kuna expensive mkubwa wa gharama. Hizi habari hata sijui zinakujaje kujaje, kutokamana na maradhi mtu ambayo anayo wallahi. Basi mtu kaambiwa insha Allah ala khair, hii tiba yako lipia shilingi kadhaa. Basi mara anayo analipia. Ah, shekhe, hii nyingi nipunguzie. Ambia haya inshallah, lakini hapo umepunguza sana, Hata ile hela ya usafiri kubebea hichi kitu haijawepo. Ah, shekhe, mi siwezi punguza. Haya basi, wewe una ngapi? Haya nipe inshallah. Lakini mara nyingine unaona sasa hii ni hasara zaidi. Basi namwambia mtu inshallah, dua hazina gharama, dua yoyote tutakufanyia, lakini baadhi ya dawa tukifanya hivi sasa, manake tutatoa sisi hela mfukoni ili tukupe wewe, na uwezo huo haujaturuhusu. Ndo hapo mtu kidogo anaweza akakwama, lakini mara nyingi hawakwami, tunafanya free of charge. Tumeenda kuwaona wazee miji sehemu mbalimbali usiku na mchana, tena mara nyingine alfajiri, lakini hawa wote tumekwenda, hatukuhitaji hata shilingi, na hata walotupeleka hawajatufikiria hata ule usafiri hawajatufikiria. Lakini pia niko Mombasa mjini na kwenda misikiti kufanya hadhara kama Mtwapa huko, tunaweka sisi wenyewe petroli ama dizeli gari zetu. Kifika pale Waislamu wamekusanyika, wanakusanyika na tunafanya nasaha na tunaondoka. Ni kipande cha petroli hata ya shilingi 40,000 50,000 za Tanzania, sababu gari zetu ni 6, ni gari kubwa. Ni msikiti mzuri, Waislamu wana mambo yao, lakini hatukuomba hata shilingi, lakini wamefurahi ule ujaji wetu. Tena na watakaradhi watu wa Mtwapa. Ilikuwa jana ni muhadhara wao, wamekusanyika kwa wingi, lakini kutokamana na majukumu nilishindwa kuihudhuria ile darsa. Kwanza na watakaradhi, lakini pia siwasimangi kama hawajafanya kitu. Kwa mfano kesho nakwenda Kilifi, Kilifi mbali kule, naenda kufanya khutbatul Jumaa. Mwajua Kilifi ni masaa mawili sijui matatu kutoka Mombasa mjini, lakini tutakwenda pale, tutaendesha Ijumaa. Na hapa Mombasa nimeombwa misikiti kadhaa nifanye khutba ya Ijumaa, lakini nimewakatalia kwa sababu kule nimeombwa kabla yao. Hichi kipande chote tunachoenda mpaka tutarudi, hii yote ni taklifu, lakini hatutohitaji hata shilingi moja kwa sababu tunataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kupitia jambo hili peke yake tupo kimungu zaidi, na ingekuwa ni kimaslahi tungesema wacha tuhutubu tu hapa Mombasa inatosha. Na ukizingatia kesho ni Ijumaa, ilikuwa basi tungesali hapa kama ni watu wa kumekiti mapesa, basi ilikuwa uko Kilifi tungelaani hiyo safari kwamba huu muda huu wote tutafanya matibabu, tuingize pesa, tuhutubu tu hapa turudi. Lakini sivyo yahe. Kesho mimi saa 4 nazuia fikra hiyo ya dua na kwenda mpaka Kilifi. Pengine ukimaliza hutuba mpaka ni saa 10, ukirudi hapa tayari ni saa 2. Siku imekufa kwa sababu ya hutuba ya Ijumaa peke yake. Ingekuwa ni watu tumekalia macho jambo hili, pia huko tusingekwenda. Lakini nirudie tena, yule ambaye hakuridhishwa na jambo inshallah aje hapa, kwa sababu anajua wapi tunapatikana inshallah. Lakini hata kama sivyo, basi pia atupigie simu. Katika watu ambao wamefanya malalamishi nimewapigia na nimewaomba wawahi ofisini kwangu mapema, lakini kuna mmoja tu hakupatikana. Kuna mmoja tu hakupatikana hewani. Sasa kama atapatikana, ujumbe ndio huo, naomba anipigie inshallah kheri, ili tumsikilize matlaba yake, kakwamishwa kitu gani inshallah kheri. Tuvumiliane, ndo Uislamu, na tupendane, lakini pia tuombeni Mungu kama tulivyokuja kwa hamu na furaha, shetani asicheze kati yetu kwa sababu ya matamanio, kwa sababu ya shahwa na chochote. Pia turudi kwa furaha ili mara nyingine tupate kukutana tena. Unajua dunia inazunguka, alafu inakuja kuganda mbele yako, pengine ikakufanyia yale ambayo uliyafanya kwa mwingine. Kwa hiyo urahimu ni kitu muhimu sana, urahimu ni kitu muhimu sana, ukarimu ni kitu muhimu sana, na kusaidiana ni kitu ambacho ni muhimu sana. Hii binafsi ndo nia yangu. Sasa nia yangu isichafuliwe na mtu niloandamana naye kama ameshindwa kufanya kitu kwa uweledi, isipokuwa msikilize Sheikh Othman Maiko. Lakini bado niseme, niwasemee wadada, Sheikh Othman si Simba, Sheikh Othman sio Simba.
Anameza watu, yuko serious. Sheikh Othman ni mtu wa kawaida, ndio maana hana bodyguard. Niombe tu kitu kimoja, kwa sababu mimi ni mwanaume, kwa sababu mimi ni mwanaume. Ukiwa unanipenda niambie, lakini usinifuate katika kurasa za Facebook ukanichafua na ukaona ni mwenye kulinga. Mimi siringi, isipokuwa kitu ambacho namshukuru Allah, fitna juu ya wanawake nimeziepuka sana na ninaziepuka kwa sababu. Lakini kitu cha pili nizidi kuonya, nazungumza mimi na mwanamke mubashara katika mazingira ya nidhamu, lakini mimi huwezi ukanitumia meseji za mambo hayo nikakujibu hata siku moja, kwa sababu na kama umejibiwa pengine ni simu zangu za ofisini, kwa sababu private yangu huwezi kuipata. So unafahamu mengi, inawezekana nia yako ni nzuri na inawezekana nia yako bado ni kunichafua. Sasa aonekane shekhe kajibu mahusiano alafu kayaweka katika public, itakuwa ni sehemu ya udhalilishaji. Wajua katika dunia kitu cha mtu ni ile heshima yake. Kitu cha mtu ni ile heshima yake, na lazima tukinai haya Mungu aliotupa peke yake ni makubwa, ni makubwa sana. Kwa hiyo hatuna haja ya kumaasi yeye. Muislamu wa kweli hata awe mwanamke ana uwezo wa kusema bila kumumunya maneno, mimi nataka kuingia masala ya stara, halafu hayo masala yakazungumzwa kwa njia pana, kwa sababu hata historia Bi Khadija wa hiya allati khatbatuhu, yeye ndo alimtuma shoga wake akampointi kwa mtume. Hivi ni vitu vya kawaida, na katika kwa apply kitu hichi, ukipeleka application ya jambo hili lazima uwe na mawili, kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Waweza ukajiona wa thamani kuliko huyo unayemtaka na ukasema wengi wamenikataa, yeye kwa nini asinikubali? Haya matokeo yapo. Hata Sheikh Othman ashawahi kukataliwa mara nyingi, taka posa hapa, lakini mambo ya Sheikh Othman unayathamini wewe. Wewe unasema nitampata lini, lakini mwingine anasema huyu wa nini huyu? Haya mambo ya dini sio mambo yake, vinatokea vitu kama hivi. Kwa hiyo hata mimi ninapoenda pahala kugonga hodi na kuwa na mambo mawili, nikikataliwa moja kwa moja najua hapa si riziki na siwezi kutengeza chuki. Kwa nini wanikatalie? Nitawafanya vya kufanya. Mimi nasema hapa si riziki yangu, Mungu awape lenye kheri na wao, na mimi aijalie nafsi yangu isahau, anifungulie pengine kuna bora zaidi ya hivi, na ndio inavyokuwa. Sasa kupitia hili inshallah, hizi ni chuki hazina sababu na zinavumilika, na mambo huisha kwa kupuuza, mambo huisha kwa kupuuza. Lakini nasema tena mara ya mwisho, Sheikh Othman, na maneno haya sikupenda kuyasema, nia yako nzuri unampenda, lakini kwa sababu hajakufahamu na hujasema ukamuonesha visa na uhasama, basi hapo ndo unapoteza zaidi, anazidi kukuchukia zaidi Sheikh Othman. Hivi navyo ndugu zangu wenye akili timamu, mtusaidie. Unajua hizi kazi za huduma za kiroho hizi zinatakiwa mtu ambaye ana tabia ya kuwasamehe watu sana, kuwasamehe watu kila kukicha, sababu utakosewa na wengi, by the way, watakuteta wengi sana, utashutumiwa na wengi. Sisi kwa kuhudumia tu jamii tushaingizwa kwenye maneno kwamba sisi ni mafrimasoni, wengine wakasema sisi ni wanga, kila mmoja na lake. Hizi ndio hali hizi. Kwa hiyo insha Allah nirudie mara mwisho, mtu yoyote akiona tumeondoka asifadhaike, naomba awasiliane kwa mawasiliano hayo insha Allah. Na mtu yoyote ambaye amekunjiwa sura na vijana wangu asihofu wala asione ni fitna. Mimi tena ni mwalimu wao na wote ninawamudu, aniambie, asikae kimya, kwa sababu akiniambia na mimi binafsi nitakuwa nimekaa vizuri na atakuwa amenisaidia kuwatengeneza, kwa sababu maisha si haya, tutaenda kuishi maisha mengine. Kama amekukunjia sura na yeye ni mgeni yuko hapa Kenya, hata nikirudi Tanzania pengine ni tabia yake imejidhihiri baada ya kuwa nimekaa naye kwa muda mrefu. Asanteni sana.
Na niombe radhi pale ambapo nimeongea kauli haikumfurahisha mtu au kuna mtu amehisi kulengwa, sio nia mbaya. Nataka tuwe na mshikamano, tuelewane, kwa sababu wale ambao wapo kiimani zaidi, hata kama nitafikwa na tatizo bila kurudi kule, pia litawahuzunisha, na ndio hivyo hali. Na hata nyinyi mkifikwa na maudhiko pia na mimi vile vile nitahuzunika. Asanteni sana, nashukuru wale ambao wameupata mkono wangu na waliobakia Mungu awajalie pia wapate mkono wangu wa dua, na kupitia mkono huu pia Mwenyezi Mungu afungue yenu pamoja na yangu insha Allah. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.